الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. أما بعد، watukufu wa Islam, leo ni siku kubwa, siku tukufu, siku ya Ijumaa. Pamoja na kwamba ni siku tukufu ya kufunguliwa nyumba yake Mwenyezi Mungu mtukufu, na hii nyumba ni tukufu. Katukutanisha Mwenyezi Mungu kutoka sehemu, watu kutoka sehemu mbalimbali, na halijatukutanisha isipokuwa ni Uislamu wetu. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya kitabu chake kitukufu, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Sadaqa Allahu al-azim. Hakika si nyingine wanaiamirisha hii misikiti hii ikawa inapatikana shiar, utangavu, maanake alama ikajulikana hii kweli nyumba ya Mungu. Sio umejengwa msikiti alafu watu wameuhama. Nani wanaoamirisha misikiti? Man amana billahi wal yawmil akhir, wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Akaendelea kusema wa aqama salata, wakasimamisha swala. Kwa hivyo huu msikiti umejengwa pamoja kwamba itikadi yetu sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu, tumeiamini siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu sasa anatuambia wa aqama sala. Hapa tunatakiwa tukafanyie kazi hapa, tusimame kwenye msikiti huu tuswali sisi, wakubwa kwa wadogo, waume na wanawake. Wanawake alhamdulillah wamewekewa sehemu yao kule, na wao mashallah hawakukaa nyuma wanawake. Sehemu nyingi utakuta wanawake wanashime, wako mbele mbele katika mambo ya khairat. Hata katika kusoma wanawake sasa ndio wana juhudi kubwa kuliko wanaume. Pelelezeni, sio maskuli, sio kwenye madarasa, wanawake ndio wenye uhodari katika kusoma. Sisi wanaume tumekuwa sisi tumezubaishwa na kitu gani? Sijui kitu gani kimetupumbaza tukajisahau. Waqama salata, wakasimamisha swala, waata zaka, na wakatoa zaka. Haitoshi, katika zaka pia ni sadaka. Imamu leo kule kapiga kelele msikitini, watu wanatakiwa pesa za majambi, ni swala, si ndio? Watu wamekuwa wazito wazito, ingekuwa mambo mengine pesa itatolewa kwa wingi sana. Na Sheikh Muhammad hapa pia naye akapigia debe baada ya kumalizika Ijumaa kuhimiza kwamba pesa zitolewe. Pesa zitolewe, zitakiwa pesa zitolewe. Watu wakifanya khiana, yeye mtu anafanya khiana yeye na Mungu wake. Lakini pesa zikitakiwa Waislamu watoe. Pesa zikifanywa khiana, yeye mtu na Mungu wake atajua huko mbele nini maana khiana. Lakini pesa msikiti ukihitaji, msikiti unataka pesa za umeme huu na maji, unataka kusafishwa. Faasa basi asa watu hao, ulaika watu hao, faasa ulaika basi asa watu hao we an yakunu min almuhtadin, kuwa katika watu wenye kuongozwa. Asa sio lazima. Pamoja na yote hayo, mnaamirisha msikiti, watu wanamwamini Mwenyezi Mungu, wameamini siku ya mwisho, wanasimamisha swala, wanatoa zaka. Mwenyezi Mungu asema faasa asa ulaika watu hao an yakunu min, wakawa katika kuwa katika watu waliokuwa wenye kuongolewa. Kwa hivyo lazima tujichunge. Haitoshi kujenga msikiti, haitoshi tu kuswali, haitoshi kutoa zaka, pia tunataka mtu aibtihali kuelekea kwa Mungu muomba ampe mwisho mwema na amwafikie katika kufanya mambo ya kheri.
Amin.
Msikiti ushajengwa, mashallah, msikiti mzuri kwa maeneo yaliyokuwa hapa, msikiti ni mzuri. Kuna misikiti mizuri mikubwa kuliko huu, lakini huu mzuri kwa pahala hapa hivyo ni msikiti mzuri mashallah, umejengwa vizuri na vipambo vizuri, taa zake mashallah nzuri, kutoa mafeni, ingawa kwenu hali ya hewa pengine hakuna joto sana, lakini leo mimi nalisikia joto kwa kweli. Haya, pia msikiti unataka usafi. Tumetaja leo kabla ya kuja Ijumaa hadithi ambazo za fadhila za mwenye kujenga msikiti zimetajwa na Sheikh Muhammad hapa, na mimi nikataja aliyejenga msikiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamjengea nyumba ndani ya pepo. Je, Sikiliza sasa, Mtume anatuambia kuhusu mwenye kufanya usafi ndani ya msikiti.
Allahumma salli.
Hadithi kaipokea al-Imamu Ibn Majah rahimahullah, inatokana na Abi Saidi, la ilaha illa Allah as'aluka min fadlik. Ukisikia jogoo anawika sema la ilaha illa Allah as'aluka min fadlik, huwa anaona malaika huyo.
Allah.
Ukimsikia jibwa tena mbwa anabweka, basi jua na shetani. Wewe sema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Sha.
Basi hadithi imepokewa na al-Imamu Ibn Majah rahimahullah. Hadithi inatokana na bwana Abi Said al-Khudri Sa'd bin Malik bin Sinani radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, man akhraja adhan min almasjidi, yoyote atakayeondoa takataka kitu cha kuudhi ndani ya msikiti, banallahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu humjengea nyumba ndani ya pepo.
Allahumma salli.
Angalia fadhila za Mwenyezi Mungu hizi. Sasa sisi tuliosikia kwamba waliojenga msikiti wana nyumba, tukabaki na unyonge wetu, tukaona ndio mpaka nikija kajenga msikiti apita kwa kuna kazi kubwa. Safisha msikiti, utajengwa nyumba ndani ya pepo.
Allahumma salli wa sallim ala.
Safisha kitu kidogo kikione, kijichembe cha mchanga ukikokota, basi jua wewe utapata habari zako peponi. Na pia ukisafisha msikiti, kama unatoa mahari ya hurul ain.
Allah.
Mnajua hurul ain eh? Mnajua au mnaogopa kuna wake zenu kimo? Hurul ain ni wanawake wazuri wa peponi bwana.
Naam.
Ukisafisha msikiti basi umewekewa wanawake kama umetoa mahari wewe. Sasa hawa hapa tukioona umeshughulikia ndio upate hurul ain, mwambie naam, na wewe pamoja. Hawa wanawake wetu hawa peponi watakuwa wazuri kuliko hurul ain.
Allahumma
Lakini sifa ya hurul ain wao hawana. Hurul ain Mwenyezi Mungu anatuambia lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan, hawajapata kuguswa na jini wala mtu, ni wako wewe mwenyewe tu.
wala wala
Tena kasiratu tarf, kasiratu tarfi lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan, macho yao ni wewe tu, hawamtazami dume jingine.
wala Allah. Naam.
Macho yao wanakutazama wewe, hawaangalii dume mwingine yote. Ndio hawa wanawake peponi. Tena sio sifa zao hawa wanawake tulikuwa nao sasa hapa duniani. Lakini mwanamke wa duniani akiingia peponi atakuwa mzuri kuliko hurul ain,
Allah.
na wao lazima walifurahie na hilo. Kwa hivyo haikutosha kujengwa msikiti, ila na usafi msikiti unahitaji. Hii nyumba Mwenyezi Mungu inatakiwa kila wakati iwe safi. Wenzetu nje wana uwezo kuingia msikitini kwa Arabuni, msikiti unanukia, msikiti unanukia kila wakati. Basi alau basi wiki mara moja, siku ya kuamkia Ijumaa, msikiti ufukizwe usiku, alafu kwenye sala alfajiri hapa asema msikiti kweli safari unanukia vizuri.
لا.
Mipando miasumini na milua na vilangi sijui na kitu gani mawardi yatupwa kwa usiku kiblani huko. Ukipambia Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu naye atakupambia kwenye kaburi lako na akhera yako.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hivyo msikiti ushughulikiwe katika kuwekwa katika hali ya usafi. Msikiti umekwisha sasa, alhamdulillah. Uongozi wa msikiti, isikaanguka fitna ya uongozi wa msikiti. Viongozi wawe makini. Zamani hapakuwa na uongozi na msikiti bana. Haya mambo tumeletewa katika sheria za kitawuti tu hizi. Hizi si sheria za Kiislamu bana. Wakatibu, sijui nani, sijui nani, hakuna yote ile kwa wakati wa nyuma. Tuweke akili zetu sawa sawa na msikiti wetu na Uislamu wetu. Isiwe sababu ya kujigamba ati mimi imamu, mimi katibu, sijui mimi ndio mwadhini, kila mmoja akawa na sauti kuliko mwenziwe. Au akaanza kusema namna kuwafanya wenzio labda kama hawana maana. Umepewa jukumu, ni masuhulia, kwa hivyo lazima uyachunge. Na muumini yoyote akiingia msikitini lazima msikiti auheshimu. Msikitini si pale pa mayoyo na makelele au mizozo, mpaka inatokea baadhi ya msikitini watu kupigana bakora ndani. Nini? Msikiti umeshabadilishwa sasa, umekuwa mzuri, pengine kajitokeza mtu anataka kutoa mshahara, sasa mgomvi moja kwa moja. Asubuhi leo tumesema hapa msikiti uko tayari, pasomeshwe hapa. Ikiwa wapo walimu hapa, kuna madrasa, ndio nasikia sasa hivi kwamba kuna madrasa. Basi walimu wa madrasa wana masuhulia ya kuwasomesha wanafunzi watoto wa mji huu, waume kwa wanawake, wakubwa na wadogo. Lazima ziweke darasa hasa za kusomesha watoto chekechea, waelewe watoto kitu wanachosomeshwa, na walimu wahakikishe kila siku wanatoa faida kwa watoto hao, na walimu waweke darasa msikitini ya watu wazima, darasa la fiqh la kuwafundisha watu wazima ibada zao. Watu wazima wengine wamepitikiwa na wakati, Wamekwenda mbio mpaka sasa mwana nirudi msikitini. Kuna mambo yanakuwa kidogo na yanababaisha. Sasa lazima wachukue watu wazima kiutu uzima, walimu mwasomeshe, mwekee darasa ndani ya wiki japo mara mbili kwa wiki, kwa uchache japo mara mbili kwa wiki, wakati ambao ni muafaka kwa nyinyi wenyewe mnaojua huu wakati gani tutawezana kukaa pamoja tukatoa maalum ni elimu yetu hii tulikuwa nayo. Ndio hayo aliyosema Sheikh Saleh huyu Al-Farisi kwamba yeye anasema wao ni watumishi, ni kuhakikisha kwamba walimu wajulikane wanafanya kazi, na katika hiyo kujulikana kwa walimu, walimu wajitokeze kusomesha, wasomeshe watoto wa mitaa hii. Msikiti huu ushakuwa na nafasi, wanawake wapewe darasa lao na wanaume wapewe darasa zao, waendelee mpaka mtaa huu watoke mashehe na wanafunzi wengi na walimu wengi, wakasaidia kwenye mitaa mingine na miji mingine na mikoa mingine. Hilo tunakuombeni Mwenyezi Mungu akuwafikieni ninyi na sisi sote, atuwafikie kila lenye kheri.
Amin. Amin.
Na msikiti una habari nyingi tu za kutakiwa kufanyiwa. Katika kuiamirisha msikiti ni mambo hayo. Swala kwanza iswaliwe kwa wakati, pia darasa ziwekwe msikitini. Katika kuimarisha msikiti ni mambo hayo, kusaliwa msikiti kwa wakati na darasa ziwekwe, na msikiti we wakati unaotakiwa uko wazi, hauna madhara wakati wote. Lao kama utakaa wazi saa zote hakuna matatizo yote, basi uache wazi saa zote. Lao ukiwacha wazi mtaingia watoto watachafua, au mtaingia wanyama. Mnajua wenyewe mazingira yenu hapa pahala. Kuna mazingira sehemu nyingine huko hakuna wanyama, hakuna watoto, lakini kuna wateja hawa. Mnajua wateja eh? Basi wateja hawa mara wanakusaidieni kusafisha msikiti, wanazoa mazulia yote, wanasafisha msikiti kwa uzuri, wanatoa misahafu yote, wanatoa kila kitu, amplifier, maspika, na kila wakipata faragha mpaka mafeni wanasafisha. Kwa hivyo mtajua wenyewe mazingira yenu ya hapa pahala, lakini msikiti unataka kuimarishwa, na hiyo alituambia Mwenyezi Mungu, innama ya'muru masajida Allahi man amana billahi, mpaka mwisho aya hiyo. Ndio inatakiwa ifanywe kazi mwanzo, tuiangalie aya hii tuifanyie kazi kiundani kabisa. Na kama nilivyotaja ile hadithi ya usafi, usafi akijitolea mtu basi ni fadhila zake mwenyewe. Wakati wa Mtume sallam kulikuwa kuna mwanamke mweusi, kazi yake kwenda kusafisha msikiti wa Mtume sallam.
Allah.
Mwanamke yule ni mweusi, maana tunataja mazingira kama hadithi ilivyosema. Mtume akasema yule mama ndio mwanamke. Wale masahaba wanasema walimuona yule mwanamke ni mweusi anakwenda kusafisha msikiti wa Mtume sallam. Siku hiyo mwanamke Mtume sallam akaona kimya, hajamuona siku ya kwanza, akauliza vipi huyu? Yuko mambo yule kafa na tumeshazikwa. Yote nini? Hata habari Mtume hakupewa. Kuonekana huyu hata si wa nini huyu. Mtume akasema nipelekeni kwenye kaburi lake. Akenda pale akamsalia na akamwombea Mungu sana, na akasema huyu mwanamke ni mwanamke wa peponi.
Allah.
Kwa hivyo mnayo nafasi wanawake pia kuingia msikitini kuusafisha msikiti huu. Ukiusafisha msikiti jua una fadhila kubwa, unajengewa nyumba, unaondosha takataka, je, unapiga deki, uko unasafisha, unatoa nje zulia zimezungumza, unatoa mavumbi, unapata fadhila kubwa. Vioo hivi vinasafishwa tena, sio viatu hivi hivi. Sasa kwamba wala si kazi kubwa. Ukisema mimi siku moja nasafisha, siku moja, wala si kazi kubwa. Chukua kitambaa chako unafuta kwa nje, unakuja mwingine anafuta kwa ndani, mara moja tu msikiti unang'ara kabisa. Usiviache vioo mpaka vimefanya ukungu wa nje haoni ndani, wa ndani haoni nje. Ikawa haujulikani aliko ndani, hajui nje jua limeshazama au halijazama, au jua limechomoza au halijachomoza. Vifutwe vioo, msikiti unang'ara, kila wakati uko safi. Kwa haya machache, nafikiri sasa hivi ni wakati wa kula. Nikiendelea sana sasa hapa bado watakuwa watu wanisikilizi, na pia watu wataniona mbaya sana. Kwa hivyo kwa haya machache Mwenyezi Mungu atuwafikie. Tunamuomba Mwenyezi Mungu hawa aliowapa taufiki kujenga msikiti awalipe kama hadithi za Mtume zisema, wapate nyumba peponi, kila mmoja awe na nyumba yake. Maana anaweza kujiuliza tumechanga sote pamoja, sasa labda itakuwa tuna nyumba pamoja. Kila mtu awe na nyumba yake, na kwa Mwenyezi Mungu si makubwa. Kila mmoja ana nyumba yake, na alotoa kiwanja, alosaidia kwa namna yote katika ujenzi wa msikiti, hasa naye kwa hadithi ya Mtume sana, naye akapata nyumba. Hata pengine akatoa fikra tu, mimi naona pafanywe hivi, pafanywe hivi, naye akaingia. Na kuna watu wana haja, kuna watu wana dhiki, kuna watu wana mitihani, kuna watoto wetu wanataka kusoma, wengine wanataka kufanya mitihani. Mwenyezi Mungu wote tunaomba Mwenyezi Mungu Awafungue watoto wetu, awape fahamu. Alikuwa na haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake, alikuwa na dhiki, alikuwa na magonjwa Mwenyezi Mungu amponeshe magonjwa yake. Kuna watu wametusia na dua huko tulipotoka, tukasema tunaenda kufungua msikiti. Basi hasa leo tunaifungua nyumba Mwenyezi Mungu, ikaa milango na leo Ijumaa, hasa ikaanguka saa ya ijaba na wakati huu. Mwenyezi Mungu atufungue kila lenye kheri, atuepushie kila lenye shari.
Amin ya Rab. Amin. Amin.
Na tuna uchaguzi mbele hapo, Mwenyezi Mungu aupitishe kwa salama.
Amin.
Mwenyezi Mungu atupatie viongozi ambao watakuwa na huruma na raia wao, na raia ambao watawatii viongozi wao. Na Mwenyezi Mungu aupitishe uchaguzi huu kwa salama bila ya kumwagika damu na bila ya kudhulumiwa mtu yoyote, upite kwa salama.
Ya Rab.
Na pia alikuwa na haja yake Mwenyezi Mungu amkidhie, alikuwa na ugonjwa kwa nyumbani au mgonjwa kwa hospitali, Mwenyezi Mungu ajalie mgonjwa yule apoe. Na alikuwa na mitihani, Mwenyezi Mungu amshie mitihani yake. Alikuwa na dhiki ya maisha, Mwenyezi Mungu amtatue. Alikuwa riziki yake ilikuwa finyu, Mwenyezi Mungu aikunjue riziki yake iwe ya halali na ya baraka. Wala hadhihi niyati wa kullu niyati saliha nawaha jamiu ibadillahi salihun sabiqan wa lahiqan mimma yuhibbuhu Allah ta'ala wa yarda, wa bi niyati alqabuli wa ghufrani dhunubi wa satri aluyubi wa salahi shana wa bulughi almaram wa husni khidam wa ila hadrati nabi sayyidina maulana Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kiram.
Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya azim sultan, ya qadim al-ihsan, ya daim an-ni'am, ya kathir al-khair, ya wasi' al-ata, ya basit ar-rizqi, ya khafi al-lutfi, ya jamil as-sun'i, ya jamil as-satri, ya halim la ya'jal, ya karim la yabkhal. Salli ya rabbi ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma lakal hamdu shukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqan wa nahnu abiduka riqa wa anta lam tazal lidhalika ahla. Allahumma ya muyassira kulli asir wa ya jabira kulli kasir wa ya sahiba kulli farid wa ya mughniya kulli faqir wa ya muqawiya kulli dha'if wa ya ma'mana min kulli makhif. Yassir alaina kulli asir, yassir alaina kulli asir, yassir alaina kulli asir, فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها وخبير. اللهم إنا نخاف منك ونخاف ممن يخاف منك ونخاف ممن لا يخاف منك. اللهم بحق من يخاف منك نجنا ممن لا يخاف منك. اللهم بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بكنفك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك وأنت ثقتنا ورجاؤنا. يا الله يا الله يا الله. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة. وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والعفو منكم.
Inshallah, baada ya maneno hayo kutoka kwa kiongozi wetu, lakini vile.